Ndani ya ukanda wa gesi ufuta na korosho, Mwinjilisti Fortunatus Lata nikiwa Mtwara, Tanzania. Biblia kwenye kitabu kile cha Warumi sura ile ya 6 na mstari wa 23, neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema mshahara wa dhambi ni mauti. Kwa hiyo dhambi zozote ambazo zinazofanywa na wanadamu, mshahara wake ni mauti. Kwa hiyo hakutakuwa na dhambi yoyote ile itakayotendwa alafu hiyo dhambi ikapewa mshahara mwingine tofauti na mauti. Amesema kwa ujumla mshahara wa dhambi ni mauti. Dhambi zozote zinazotendwa na wanadamu ni mauti, ndio mshahara wake. Lakini kuna zawadi moja ambayo Mungu amesema kwa habari ya karama yake, yaani zawadi anayoitoa Mungu ni uzima wa milele kupitia mwanaye Yesu Kristo. Kwa hiyo katika kila yeye anayemwamini Yesu Kristo anapata bonus ya uzima wa milele, manake atakuwa hai, atakuwa mzima, ataendelea kuishi. Kuwa na uzima wa milele ni kile kitu cha kuwa na mwendelezo pasipo kikomo, unaishi. Na uzima wa milele tunaupata kupitia imani katika Yesu Kristo. Kwa maana ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 28 anasema kwa ile damu yake kumwagika ndipo sisi tulipata ondoleo la dhambi. Dhambi yoyote ambayo umeitenda, haijalishi unaiona ni ndogo, haijalishi unaiona ni kubwa, yupo Yesu ambaye kupigwa kwake kule na kuchubuliwa kwake sisi tunapona, sisi tunaokolewa katika hizo dhambi. Kwa hiyo ukimwamini unapata ondoleo la dhambi moja kwa moja, unakuwa ni mpya. Maana kazi ya damu ya Yesu ni kusafisha, inatakasa. Kama ulikuwa na mwonekano mwingine, kwa kuamini kwako basi unakuwa ni mpya kabisa na unabadilika. Kwa hiyo kumbe damu ya Yesu, kitendo cha kumwagika pale msalabani, na mtu mmoja aliye mwovu akiamini ile kazi ya Yesu pale msalabani, basi anapata ondoleo la dhambi, dhambi zote au mchafuko wote, makosa yote yanafutika mara moja, na wala haiwezi ikatokea mara mbili mbili. Tendo linafanyika mara moja, imeisha hiyo. Kwa hiyo mtu mmoja yuko sehemu fulani amejikatia tamaa kwamba aliyoyafanya pengine ni makubwa sana, anahisi hata Mungu amemkosea kwamba hatamsamehe. Naomba nikwambie, Yesu alikufa mahali pale msalabani kwa ajili ya wewe uliyejikatia tamaa, kwa ajili yako wewe unayetenda tofauti. Kwa hiyo yuko pale kwa ajili ya wewe, ukiamini yote yanafutika na historia yako inabadilika. Amen. Kanda wa gesi, ufuta na korosho ndani ya IKP Fortunatus Mtwara, Tanzania.